Muda mzuri wa kusimama kwa mama. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunawapenda na tunashukuru sana kwa baraza kupatia muda wa kuanzia katikati ya wamama.
Amen.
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 Mungu abariki baraza yetu na Mungu abariki wamama wenyewe walikuja kutusikia. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Raheli. Waswahili wanaita Raheli, Waingereza wanaita Rachel. Na wengine Wafaransa wanaita Rachel. Jina la pili naitwa Nabisheko. La tatu naitwa Debora. Natoka Uvira Mkasa Sepake Filipika Kuruwe. Amen.
Amena.
Kongo. Namshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutusaidia kuonana na watakatifu. Na Mungu awabariki.
Amen.
Na wengine wanaita tumbo wazi, juu ninatembea hapa pako wazi, kidonda kiko wazi, tumbo yangu iko wazi, nakula chakula inapita mle mkidonda. Kwa mama kiongozi nimeonyesha kidonda, mama pastor nimeonyesha. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kini kyangu ni kuambia watu waamke. Wamama ndio wanabeba kanisa. Kanisa wamama wakilala na kanisa linalala. Watu wengi ndio wanajidanganya sio wamama kwa watumishi. Wamama wanakuwa kwa watumishi. Hawawezi kuwa wachungaji. Unanielewa?
Ndio.
Hawezi kuwa wa pasteri wazee wa kanisa, lakini wako washemasi na kanisa wanalibeba vizuri wakina mama. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yoeli, najua tutafungua Biblia. Tunasoma Yoeli 2 mstari wake wa 28. 28.
2
2:28. Biblia inasema je? Yoeli 2. Biblia inasema nini?
28. 2.
Nani anasoma?
Mchungaji useme. Machongo 18. Hata itakapokuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika duniani, na moto.
Amina. Achia pale.
Kuisha ngapi?
Basi kaa chini.
Amen.
Niko kuneno tu. Niko 29. Asema katika watumishi wenu waume kwa wake. Ukishajielewa kama mwanamke naye ni nani?
Ni mtumishi.
Ni mtumishi. Mwanamke naye ni mtumishi akijiweka vizuri, asipoyumba yumba, akijijua yeye ni nani. Mwanamke ni mtumishi. 29 ndio nasema vile, Yoeli 2:29. Aseme na katika tena na katika watumishi wenu wa kiume na wa kike nitamimina roho yangu juu yao, nami nitafanya ishara. Ndio maana kwanza mimi niko natembea na ishara. Mungu atubariki.
Amen, amen, amen.
Amen. Na naulizaka watu, kulikuwaka wanaume walikuwaka, lakini Mungu hakuwapa hizi ishara niko nazo.
Amena.
Niko miaka 25 natembea tumbo wazi. Siweki dawa, sinywi dawa. Miaka 25, 25 tumbo yangu iko wazi. Hapa niko nasema maji kuna natoka mkitoto. Ni kila chakula inapita hapa hapa kwa wazi. Sasa hii niko nasema maji kuna natoka hivi. Sinywi dawa na siweki dawa. Tumbo lipasuka wakati Kabila mzee na tawala. Kabila unasikia kile wakati ya vita, muvita nilikuwa na vimba tumbo. Na mwenyewe alifanya hivi ni mchawi. Lakini nikaombewa tumbo ikapasuka. Mungu akaniambia nenda uhubiri wa mama na kanisa, waambie waamke, ni muda wa kuamka. Jina la Bwana barikiwe. Ba
Amen.
Amen.
mama akisikia kichwa kinauma anasema sitaenda kanisani, kichwa tu. Baangalie kichwa wako nasikia maumivu ya kila saa. Lakini unazidi kunibeba. Ambia wamama waamuke, ambia baba waamuke, wafanye huduma kanisani. Ni muda wa kanisa, nataka nyakuliwa na watu wako na madeni za huduma. Watu wako na madeni za kumtumikia Mungu. Mtu alimpa karama kuimba haimbaki. Akaenda kuonyesha makosa. Wamama kazi yao makosa, wako na makosa kama ngapi? Kosa la kwanza unashindwa kujijua wewe ni wa nani. Mwamama wamweke kwenye mapambo tu. Ndio kazi ya mama. Hawezi jua kama niko duniani ndapambana nione kama ndamtangaza Yesu Kristo. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Mama kazi yake tu ajikwatua, ajionyeshe kama mrembo, ajifanye gisi anataka, ndio hivyo. Lakini hajui kama mimi ni mama. Unajua kazi ya mama? Mama Mungu alimpa mamlaka. Mungu aliambiaka shetani, kizazi kia mama kitakuponda kichwa. Awe mwanamume ni kizazi kia nani?
Ya mama.
Ya mama.
Awe mwanamume, awe mtoto ni kizazi kia nani?
Ya mama.
Awe binti, awe kaka ni kizazi kia mama. Kizazi kia huyu mwanamke kitakuponda kichwa. Maana shetani apingana na kizazi kia mama. Nani sasa mwenye watoto wote duniani na wafalme ni mama. Hakuna mfalme aliyekuja duniani akupitia njia nyingine, anapitia njia ya mama.
Ya mama.
Sasa mama anapaswa kujua kama sisi, ndio maana bali wenzetu ba mama walijua. Unaposoma wenzetu ba mama walijua, ukisoma Luka 18:8 mstari wake wa 3, bali ba mama walipona, wakajua kweli tumepona, tuna nyingine za watu tutamsaidia Yesu. Aseme walishughulika, ewo walitumika na pesa zao. Pesa zao ndio zilisaidia Yesu, ndio zilikuwa nafanya kazi. Ase walimhudumia Yesu kwa pesa zao, wale wa mama hawakuchoka, hawakujali wanaume. Wanaume walipokimbia wakati wanamkamata Yesu, wale wamama wakajisimama mpaka mama akasema kitaeleweka leo. Tuende kwanza kule tumfuate, mpaka wanaanza napiga Yesu, wanamfuata nyuma. Hawataki kubaki. Yesu anaona iko nyuma na msalaba, naona wamama wako nyuma. Mungu atubariki.
Amen.
Yesu anabeba msalaba, anawaona, analia. Ndio wakati akamwambia msinililie, mjililie wenyewe, mwenyewe wa binti wa Yerusalemu. Alikuwa anaambia banani? Alikuwa anaambia wale mama akina Magdalena, wale wengine wa Susana, wale wengine wa mama. Hawakutaka kubaki, lakini wamama wa masiku malingo inabazidi akili, umbea akili, kuongea sana akili. Hakuna mtu kuna uwezo kama ndapambania Yesu Kristo. Kwa sababu kwa muda kila mtu kwa busy na maisha yake. Na zinamu uko busy na parapande talita kukuta uko busy. Hiyo ndio nakwambia utokea kushituka. Itakuwa wala utakuwa soko kwa kazini, haujali muda wa Bwana, parapande inalia. Mungu aturumie.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Juu kuambia mtu aimbe habana muda wa kuimba. Sasa mko na muda gani? Hamuhubiri? Amtembee muhubiri watu mabarabarani kuimba tu. Wamama wanashinda. Fanye huduma wamama wanashinda. Tukusanyike wamama, mama hawaonekani. Mungu aturumie. Lakini Biblia inatuambia hivi, mwenye kulala aliyekuwa wa kwanza atakuwa wa
Mwisho.
na wa kwanza atakuwa wa mwisho, na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Sababu watu walikuwa na mahuduma za kubeba kazi ya Mungu, ndio wanalala. Mungu aturumie. Amen.
Amen.
Lakini katika maisha yetu tuangalie, tusome kwanza hii 8 yenyewe nimeona ya Luka. Luka 8:3. Tusomee watu.
Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi.
Anzia kwa mstari wa pili.
Mwanzo kwa pili. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Amen. Mungu atubariki sana. Hao wanawake walifanya nini? Kutoa walitoa. Yesu akisafiri pesa zao wanatoa. Mama hatoaki, mama kuimba haimbi, mama usafi kanisani hafanyi, mama kuhudumia wageni hahudumii, kuangalia wachungaji watakula je, wazee wa kanisa watavala je hajui. Maana wao kulumama tu lumama tu. Maana hakuna kazi kenye mama yuko napambana nako kanisa. Mungu atusaidie. Injili ilifanywa na baba mama. Injili ilikuwa kubwa. Unaposoma tena Warumi 16. Ndio ile tena Paulo anasema kuko mwingine mama. Jina la Bwana libarikiwe. Naye alipambana na Paulo. Yeye akasimama kama mama. Yeye ndio alisafirisha waraka wa Warumi kwenda Rumi. Mama huyo mama 16 mstari wa kwanza. Ni mwenzako mama kama mimi. Ndio Paulo anasema mumsaidie huyu mama kwa sababu alinisaidia na mimi na amesaidia wengine wengi, naye mumsaidie. Mungu hawezi kusaidia na usaidianake. Wewe ukiwa na mahitaji, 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 kumbuka ngapi ushasaidia wangapi? Unabariki wangapi? Mungu atusaidie. Kanisa unafanya, unaimba, unatowaka wakati wa michango kanisani. Mungu atusaidie. Anasema mumsaidie huyo mama kwa sababu amenisaidia na mimi na amesaidia wengi. Na ninyi mfanyeje? Mumsaidie. Kama hujasaidianaka hautasaidiaka, hautasaidiwaka. Kama ulitendea watoto wengine vibaya, na watoto wako watatendewa vibaya, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ndio maana kama mama ameokoka, anamjua Yesu, jina la Bwana libarikiwe, anapaswa kutembea maneno kama matano.
Amen.
Ndio maneno matano nilikuwa napenda nikuambia hayo. Inahusu matano. Juu mama ana kazi kwa anasema tu matano. Kama mama ameokoka atapambana kwanza katika nyumba yake, ndio mtu anaanziaka Yerusalemu. Mungu atusaidie.
Amen.
Atapambana katika nyumba yake wapi? Yerusalemu. Tunasoma, tukisoma Tito ndio tutamkuta huyo mama. Tito 2, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tito 2 mstari wake wa 3. Pale kuko neno. Inaongelea kwanza wale wa mama wa kiroho, inashuka kwa mama wadogo.
Tito 2 mstari.
Mstari wake wa 3.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Tusomee baba.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Hivyo wanaambia wale wazee wa kike, aba mama wakurugenzi, aba mama wakubwa, tuko pamoja.
Ndio.
Au mama wawe na mwenendo wa nini? Wa utakatifu.
wasiwe wasingiziaji,
Au wamama wakubwa, mke wa mchungaji na wengine, au wamama wasio wazingiziaji
wasiwe wenye kutumia mvinyo mwingi.
mwingi. Ukisikia mvinyo walikuwa wanachukuaka, unajua watu waelewaki mvinyo. Njoo pale watu wanadanganyaka sekula kidogo si dhambi. Hii mvinyo ndio wakati wa Waisraeli walikuwa wanachukua hii matunda ya mzabibu, wanaponda, ndio wanatengeneza, ikilala mara mbili, ukikunywa nyingi inalewesha, ilikuwa kinalewesha.
Njoo pombe. Ndio pombe.
Ilikuwa kinalewesha. Sasa hivyo njoo hiyo inaitwa mvinyo, haiko ndio ile pombe ya leo. Hiyo inaitwa mvinyo hii ya mzabibu. Ukitengeneza kilala sasa vile mumera kwa ndoto kwa ya kwetu nyumbani.
Mtogwa.
Tunaona wakitengeneza hapa kingali ibui. Kila mtu anakunywa. Ikishalala wanaitindika, naanza leta ile pofu. Mkristo hawezi kunywa tena. Ndio hii baliambiako le mama, umelewa asubuhi, baliambia ana. Umekunywa saa hii umelewa, akasema sijakunywa. Mbona unasema sema sema, kuna kila kitu namwambia Mungu. Njoo akamwambia sema nenda tulie. Muda mwaka kama na utatengenezea mtoto mama yake Samueli. Manake nani Eli alijua kama amelewa huyu mama. Kwa sababu mama anasema sema nini saa hizi? Kwa sababu hiyo mvinyo hii mizabibu watu wanakula. Ilikuwa kinalewesha. Sasa kusema uti usilewa, unachukua kikombe kimoja unakunywa kwa hiyo nani ya mvinyo. Unakunywa ndio inaitwa mvinyo hii mzabibu. Hakukuwa Ili pombe ya kanyanga ilikuwa mzabibu alikuwa anaponda. Mungu atusaidie. Ndio kwenye watu hawaelewaki.
Amen.
Wanasema kunywa kidogo. Tuko pamoja. Haiko hivyo. Amen.
Amen.
Twende baba, twende baba.
Bali wafundishao mema,
Au wamama watafundisha mema. Tuko pamoja? Twende.
ili wawatie wanawake vijana akili,
Tunakuwa sasa mwanamke anaanzia Yerusalemu. Baba wengine wanaokufunza tuseme kwangu mimi, tukuweke akili. Aba mama bazee baweke aba mama vijana nini? Akili.
Akili.
Maki bila kuweka akili hauwezi kwa uwezo. Unasikia hata dada anakuwa anadomo. Sitapata mafundisho ya mama. Kaa. Utakoma. Ba mama ataniambia nini? Wanasema bakufundisha akili, wakupe akili. Na akili gani watakupa? Baba yuko anasoma.
ili wawatie wanawake wa akili vijana akili, wawapende waume zao
Neno la kwanza baba kutia akili ya kupenda mume wako. Ndio neno la kwanza Biblia inasema.
na kuwapenda watoto wao,
Na wakutia akili wewe unampenda mtoto, sio unaacha mtoto asubuhi mpaka jioni, haujui watoto wako wamejua. Unaenda unazurura juu ni kazi. Watoto anabakia anahangaika. Unanielewa? Kama unampenda mtoto, ukienda roho iko kwa mtoto. Si unampenda?
na kuwa wenye kiasi,
Au wamama wawe na kiasi.
kuwa safi,
Au wamama wawe wasafi, maana wale wamama wakubwa wenyewe wanajua neno la Mungu. Watafundisha wamama hii maneno. Sasa utawafundishia wapi? Wako kwao. Watajua kuwa usafi kwako je?
kufanya kazi nyumbani mwao,
Sasa utamuelewesha ili afanye kazi, mwanaume asiwe anakasirika na afike kwa mafundisho. Mnajua, mnasikia mama? Wewe unaamka saa 3 saa 4. Haujui mwanaume kama atakula. Nyumba yenyewe haipigi deki. Masani haioshwi. Upo upo tu kama maragi ya kuoza. Mama ashikiki. Shuka panda, ima simu ishaka kuja, kusimu shuka panda, naangalia YouTube anashuka, ndio ule anaenda kwa Facebook anaenda, anaangalia kwanza kwa TikTok kisiba anacheza. Mama uko wapi mama mbona? Tutafanya pole pole. Mpaka walimwachia pesa asubuhi, mchana yote sasa kanisa ndio angalia tanda imea. Na kanisa ya huku kwenu huku watu wanaingia saa 12. Saa 12 anaacha mboga hapa mtakuja ingia kutoka mtoke saa 3. Utapiga saa ngapi? Au yapigwa na mwanaume? Mungu atubariki.
Amen.
kuwa wema,
Muwe wema.
watii waume zao
Wawatii waume zao wenyewe.
wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Lisitukanwe. Amen.
Amena.
Neno la Mungu lisitukanwe. Wakati unampenda mume wako, wakati unampenda mtoto wako, wakati unafanya kanisani, unafanya usafi nyumbani kwako. Amen.
Mm.
Na ukuwa na kiasi. Usiwe unaamka asubuhi wewe ndio unazurura kwa manyumba za wenzako. Wewe mchana yote unatoka kama kazini, kama unapitia kwa mwenzako. Hauone kama hauna kiasi. Sasa utafanya kazi saa ngapi kwako? Mungu atuhurumie.
Amena.
Ndio maana Biblia inatuambia tuwatie akili wanawake vijana. Unasikia kama mafundisho ya vijana, unakia kutaba mama bafiki.
Mm.
Mafundisho ya mama vijana manzalo 2 3 5 hawaonekani. Watafundisha nani? Samawe, udongo, watafundisha hiki kinyumba. Mungu atuhurumie.
Mm.
Mtu yuko nakasirika tu. Hajui kama katika maisha ya mwili na katika maisha mtu anapaswa kufata mafundisho ujue kujenga ndoa. Bila kufata mafundisho huwezi kujenga ndoa. Utalambulia patupu, utahangaika. Mko mnaacha viti mbele, mnaenda nyuma. Bali muwai yenu mbele, mnawai nyuma. Nyuma hakuna baraka, mbele ndio kuna baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Katika maisha ya kiroho, katika maisha ya mwili, mtu anapaswa kutembea mwai mambo matano ni mwali nishasema. Bamama wenyewe washakuwa na akili, watakuwa watapambana. Bawe na akili ya kuwapenda waume zao. Wawe na akili ya kupenda watoto zao. Wawe na kiasi cha kutulia manyumbani kwao. Wawapende waume zao na wafanye kazi nyumbani kwao, watakuwa wazuri.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Hapo niko kitengo cha kwanza. Tunaanzia wapi? Yerusalemu. Ili jina la Bwana lisitukanwe. Kwa sababu leo makanisa yanatukanwa. Leo wanaume wanaoa kwa sababu ya wamama. Leo ndoa zinabomoka. Leo hata familia hazipatani kwa sababu ya wamama. Mama akishakuwa mubaya, familia hazipatanani. Mama ndio anaunganishaka familia. Mama alienda olewa mfamilia yenyewe ipatanake, ana nguvu ya kupatanisha mloko na mdogo.
Ndiyo. Amen.
Lakini kwa sababu mama ni hajui yeye ni nani, hajui kama ni mpatanishi, ndio anaendelea kuchochea. Usiwapende wale, utakaa wewe utaenda mimi na nani mwenyewe hautapatanisha. Mama kazi zake ya kwanza, mpende mume wako. Msio mnadanganya sasa ulisema kama mwanaume atapenda. Mwanamke ndio anapaswa kwanza apende mwanaume. Kama sikupendi mimi mwanamke, nitakuwa nakutukana. Kama sikupendi ukiniambia mama fulani, hii sahani iko hapa, nitakutukana, nitakwambia sina ufanye. Juu hakuna kupenda.
Utiifu.
Kuko kutii na kupenda. Siwezi nikakutii dada na sija nakupenda. Ukiona mtu anakutii, anakupenda. Si unaona ukisimama wewe mama kiongozi, unatangazia wa mama. Tutaonana kesho. Ule mama naye kupenda utamwona anakuja. Ule mwenyewe anakudharau kupenda, hatafika. Anasema ah, mama kiongozi na mambo yake achioni huko. Maana jua pima hapa tunaongoza kuna wana basi wanipenda na wenyewe wananipenda. Mtu akikupenda utasema nasikia. Mtu akikupenda ukiongea anasema ah, fulani aliongea, ndio atakutii. Hauwezi ukatii mwanaume na unakuwa unamdharau. Hauwezi. Lakini ukimpenda akisema neno, juu unampenda, hiyo sitaki kimkwaza. Unasikia iko kuroho yako. Lakini kama iko kuroho, atanifanya nini? Apotelee kule kule. Lakini Biblia inatufundisha kwa hiki kitabu Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mama atampenda mume, atapenda watoto wake. Na wenyewe watamfundisha umama ni ba mama viongozi. Ndio watafundisha ba mama vijana mbanzalo 5 6 2 1 ba kwanza kwanza mpaka 7. Aba mama watafundisha wengine ba mama, na aba mama viongozi wafundishe ba mama kule. Unakutana mama juu ya kushindwa hana mafundisho. Iko natoka naacha watoto. Uko wa kutoka naacha watoto. Ukisoma Biblia mwanamke hatakiwi kutoka mndoa. Mwenye anatakiwa kutoka ni mwanaume. Hiyo ndio Biblia. Biblia inasema baba atamwacha, ataacha baba na mama, ataambatana nani? Ataambatana nani? Na mke wake. Walikwambia sasa wewe ndio mwenye nyumba. Walikwambia kama mwanaume ni mwenye nyumba, aliacha wazazi, yeye ndio aende kwao. Sasa wewe kidogo ndaenda kwetu. Banaonesha mwanaume ndio aliachaka. Simsome Luka, mtome Marko 1 mstari wa 10 mstari wake wa 8, mtaona maneno kuna waambia ya maana.
Wazazi
Jina la Bwana barikiwe.
Mm.
Amen.
Amen.
Papa yuko kitabu yao. Pelekeshane na hao mama. Nisikilize mwenye ulipata muda. Nikujengee ndoa. Ndoa ni kuipambania. Hata nakuta mwanaume anazini, uende kokote njoo hapa. Ogesha, lalisha. Hapana kumtangaza. Hiyo ndio kweli.
iko kweli hiyo mama.
Wewe utamfukuza anaenda huo huyo.
Ndiyo, ndio. Marko 10 na
10 mstari wake wa kama wa 7, tusome wa 7.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo mnasikia?
mtu atamwacha baba na mamaye, ataambatana na mkewe.
Na mama. Na mkewe. Mnamjua mtu ni nani?
Mwanamume
Mwanaume si ni mtu. Yesu ndio aliacha wazazi. Mtu ni mwanaume.
akisema mtu kwenye Biblia ni mwanaume.
Wewe basi mama sema tena tuko na hapa.
Nirudie tena hapo, inaeleweka kabisa. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Twende sasa chini ya hapo. Juu wako wanaachika, wanapenda waende waolewe. Ukiachika kuna vya kuolewa. Kaa hivyo hivyo, ombe Mungu mpaka siku ya kuziki. Twende.
Na hao wawili watakuwa mwili mmoja,
Na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Ndio.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Mwanadamu asikitenganishe. Twende.
Hata nyumbani tena wanafunzi wake wakamuuliza habari ya neno hili.
Wakamuuliza.
Akawaambia, kila mtu Atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Ndio. Mwingine azini. Na mtu mwingine amezini.
Amen.
Wewe unafanya makama nguvu zako na achana mume wako wa kwanza, ndio kaa usiolewe tena. Ukiolewa na azini paradiso, tunakutupa mwale moto wa jehanamu. Kwa sababu watakatifu watahukumu. Biblia inasema hivi, aseme mtakayenitumikia mtahukumu kabila 12 za nani? Za Israeli. Tutakutupa kule, tuko mparadiso na huko motoni. Tunapambana mpaka kieleweke. Hakuna kuchoka, tumetoka Uvira tunakutafuta wewe. Tumetoka hadi Mza.
Haina mzaa kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Niliona wamoja waliniacha Uvira.
Amen.
Hawanipigiake simu leo na waona huko. Unaenda sisi tunakuja tu. Hakuna kulala. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Ndio mlikimbia huko hatukuwaona tuwafundishe. Sasa tunakuja kuwafundisha. Hata ndoa iko kwenye shida. Pambania ndoa.
Amena.
Mwe kenyewe batu wenyewe mkuja South Africa mlikuja kimoya mnishakuwa wakosa adabu.
Mm.
Ili wanaume wa South Africa wajua wake waoneshane pesa, uliolewa juu ya pesa. Wakuoneshe pesa.
Waambie kabisa.
Mtu kama anaenda olewa unamuonesha pesa. Mama tu tunaongea vizuri. Wakujua wanaume wa South Africa hawaoneshana pesa.
Ndio.
Uliolewa wakuoneshe pesa. Wewe ulienda olewa tu. Unajua wenyewe mlienda tu mnaolewa. Kitu gani kituma naolewa? Mtu mnijibu ukweli. Ukweli tuko hapa mbele za mbingu ziko hapa Mungu. Kitu kinatumaka mtu anaolewa ni kitu gani? Sema dada.
Ili awe na familia yake, kuzaa watoto.
Ingine nani mwingine? Mungu atusaidie. Kitu viwili vinatumaka dada iko mpwenti moja, lakini kuko pointi kumi. Mtu anachaka mume wake, anachaka bakuwa waende uleo kwa sababu ya tamaa.
Mhm.
Hii mwili yenyewe Mungu aliumba. Sawa? Mwili ya mimi naiongeaka, wewe unakuwako uko na kinu, mwanaume anakuwaka iko na mtwangio. Wewe unaletaka mtu wa kinu na analetwa mtwangio. Hivi vitu viwili ndio vinatumaka watu wanafanyaje? Banaoana. Awaonake juu ya pesa. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa kwanza. Tuko hapa na vitabu. Hicho ndio watu wanaoanaka. Hawaonake juu utaenda pata pesa. Si aonake hiyo pesa. Ama pesa yeye ndio anajua. Abaonake bande pata pesa. Akupe sasa kubwake. Lakini wewe unabebaka kinu na analeta mtwangio anasema tuishi mitwangio mbili, hiki kinu na mtwangio hiki pamoja. Na ndio vile anatuambia hapa. Wakorintho wa kwanza 7 inasema vile. Mstari wa kwanza. Sema baba hapo kajutu.
Mama una bike.
Katika jina la Yesu Kristo.
Una bike niandike
Ndio.
Basi kwa habari ya mambo yale
maneno koma.
Basi kwa baba soma nguvu.
mliyoiandika,
Hapa ni mko watoto wako.
basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika,
Kama mko watoto toke nje. Basi kwa habari ya mambo yale yaliyoandikwa,
ni heri mwanamume
mguse mwanamke.
asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa,
Ni heri mwanaume asingegusa mwanamke. Bali kwa Mungu aliumbaka mtu mmoja, akaumbaka mwanaume. Akasema hapana, hivi nimemuumba huyu nimfanyizie msaidizi. Ndio ilikuwa kwa habari zilikuwa zimeandikwa kama aliumbaka mtu mmoja.
Moja.
Na ndio anaitwa mtu mwanaume.
kila mwanamume na awe na mke wake
Kwa sababu ya zina, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya hii mtu angio uko nayo naye iko nayo, inabidi sasa kila mtu awe na mke wake.
mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Na mume wake mwenyewe. Mnanielewa? Mshanielewa? Kaa sasa chini baba yangu.
Ndio.
Mume na ampe mkewe haki yake.
Haki yake. Kaa kwanza chini kwa hapa. Tuko pamoja.
Ndiyo.
Mkisikia kwa habari ya tamaa, kwa habari kwa sababu ya uzinifu, Mungu akaamua mwanamke awe na mume wake mwenyewe, na huyu mwanaume awe na mke wake mwenyewe, kwa sababu ya zina, wasisherati huko nje. Ndio wenyewe wanatumaka watu wanaoana. Hiyo tu ndio pointi. Wewe ukilala kitandani kwa mume wako, mbingu hazikuoni hapo.
Mm.
Ukisema mimi bakwetu abaonake abapati yake ndamuima nzambi, unaenda jehanamu.
Mm.
Ukisema mimi anunulia yake nguo na muima, Jana mnaenda. Yeye ana konte tu kenye kituma na naunganisha ndoa ni hiki kitu. Sio kusema ananiimaka nimwache. Mungu anasema mimi sikumwambia muoane juu ya mavazi. Muoane mtulizane mioyo. Huyu mwili yake kuwaka akutulizie na huyu naye atulizane. Hicho ndio kitu Mungu aliumba. Sasa mwe kwa sababu mwisha korogwa vitu na mapepo za nje ya nje. Mnaanza sema mwanaume gani mwenye ajali wa kwetu? Ulienda uolewa kama tajali wa kwetu. Yule anasema mtaachana mwe bote, mnaenda ambatana na familia zenu. Kwa sasa na mwanaume mzuri wa kujua wa kwenu basi.
Mm.
Uwe na mubaya bina wewe ndio ulilogota vibaya. Uwe na wakukupiga pambana.
Mm.
Sio Biblia inasema.
Mm.
Bakutukane baba.
Mm.
Bakipiga kupiga asubuhi jioni mnaingia bafuni mnaoga. Mnapakalana mafuta. Ndio Biblia hiyo.
Mm.
Biblia inakataza mwanamke asilalamike. Mwanamke asilie. Biblia inakataza. Amen.
Amen, amen.
Amena.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mwanamke atabeba kitu kikubwa mu maisha yake. Mwanamke hata muima mume wake. Bana msinyimane. Mugombane usiku mkutanane. Mpanane ile kinu na ile mtu wangu. Isikose chakula. Muende pasi mbaya, mmechoka sana. Mama anasema tumechoka, lakini mimi nasikia hii mtu angio na nidai. Wewe mwachie kinu kyake atwange. Wewe ukirudia kule namwambia bwana mimi hiki kinu kuna kitu kinahitaji. Naye akuachie. Ndio maana mimi napendaka niongee maneno nione couple ziko pale. Juu couple zinasumbuaka, wanaume wanasumbua, mwanamke ndio anakuwaka yeye na maaibu aibu. Lakini wakati ushakuwa umeolewa unakuwa ndani. Usiwe na aibu ya kuongea na mume wako. Sio nala na mawazo Mungu wangu, Mungu wangu. Ah, wewe mtingize tu hapo. Ile mtu wangu, ile kinu kinahitaji mtu wangu. Fanyeje? Jina la Bwana barikiwe. Hiyo ndio upendo, hiyo ndio kupenda. Amen.
Amen.
Tunaelewana wamama? Ndio mbingu tu. Mbingu zinaanzia Yerusalemu katika nyumba. Ndio mbingu zinaanzia. Hamtaki anzia mbingu, tunaenda mbinguni kumbe huko mko mnavurugana. Na huko mkivurugana ndio pale Biblia inasema wawili watakuwa kitandani. Mmoja ataenda na mwingine atalala. Sasa walikuwa na kazi yao hapapatanaje. Kazi yao ni manunguniko. Mimi mwanaume niliolewa naye haonaki wa kwetu, anaonaka tuona baachilia. Mwanaume gani ni kumtetateta? Abatetaki mwanaume. Kama uliolewaka na kisimungara, bebana nacho. Mwanaume mwenyewe hakujali, bebana naye ni wako. Mambo yako ya ndani usiyabebe nje. Baba tumalizie hiyo chini. Neno la kwanza msinyimane. Mtakuwa mnanyimana tena? Unaitika mtanyimana tena? Mungu atuhurumie. Biblia inakataa.
Mama.
Jua kumnyima leo anaanza zini nje. Nani anaangusha ile roho?
Wewe.
Na mko na shida. Mkishaona ushafanya mabaya, natafuta mama mchungaji niombee mume wangu aliniacha. Kumbe wewe ulikuwa unamuima akaenda. Twende.
Okay. Mume na mpe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke na mpe mumewe haki yake.
Ndio. Manake mwanaume ana haki yenye ko nayo kwako. Na huyu mwanamke naye ana haki yenye anayo inamsaidiaka mwanaume. Ndio maana wanakuambia kamkuombea bapasteri. Kama mume wake mke wake akisema msiombee baba, hawezi muombea. Yeye ndio anamjua. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mnanielewa?
Mm.
Hawezi kaombewa. Na wanakuambia kama hujui kutunza nyumba yako, usiende simamia kanisa. Jua kuna mtu atatuambia juu nyumba yako na yale.
Mm.
Amen.
Amena.
Tutakuwa tunakuangalia hapa. Ndio maana baki hawatumishi hawatakiwi kusuka kupamba mwili. Bashirika kwa na baangalia. Mungu anavikataza sawa. Baba yako anakuangalia sema anatushauria nini? Mbona mke wake iko na maeleni iko na vingine shingoni na vingine nasuka. Nini atatuambia? Na uwezo kwa nihubiria nikwambie. Mtanihubiria hivi niko nahubiria hapa. Mko mnaniangalia sina nafasi. Si ndio?
Mm.
Ningevala Mungu ameangalia. Angalia venye nilivaa. Na hivi niko nakufundisha mimi niliishi. Nilikuwa na mwanaume kahaba lakini nilikaa naye. Nitoka mle nimelogwa. Mume wangu mume watu wazinifu alikuwa kama wa kwanza. Jua akikupenda atala hata ufanyeje, atalala tu na wewe. Na nilikuwa najua. Lakini hakuna siku nilikuwa nabeba maneno. Nikimwona ananiambia nisamee, mwili liwaka nikaenda vile mke wangu. Namwombea msamaha. Na sitamkataa.
Unapaswa kufundisha wengine kenye ulipitia.
Mm.
Mimi sasa mle mkulogo nikamungu akaniambia toka yako. Nikalogo akasubiri nipone sikuponaka, akauaka hivi ashakaoa. Jina la Bwana barikiwe.
Mm.
Amen.
Amena.
Pambana na ndoa, hapana kuacha ndoa. Mjua mwanaume ni mzinifu, juu ni mlevi. Biblia inasema mtaachana kwa sababu ya kifo. Haisemi kulewa, haisemi alioa. Wewe pambania mle mle. Au wewe uko tu wa kwanza. Mnanielewa? Aje usiku uko tu wa kwanza.
Amen. Mhm.
Juu wanasema ni kifo. Habasemi alilewa, habasemi alikuwa na waoa. Habasemi hiyo. Anguke mlioanaka kaanguka. We kaa tu. Wakipiga hodi mfungulie, mnawishe lalisha. Asubuhi anaenda kwa yule mwanamke, wewe mfungulie lalisha. Huko natimiza ahadi ya haki ya ukweli. Hiyo ndio Biblia.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Niko naikata. Itakuwa mrefu. Niko naikata. Naona kata.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Huyu mume hana amri na huyu mwanamke hana amri. Yakitaka saa hii mwanaume hauna kusema sisikii nguvu. Anasema hauna amri juu ya mwili wako. Na akikwambia unasema mimi nimechoka. Hauna amri, yeye ni mwili wake. Wewe wenda uchoko sichoke, ni mwili yake anaitaka. Na wewe hapo ukisema mume wangu hivi, wewe anza kumvula tu. Hauna amri, yeye ni mwili ni yako. Ndio kitu kile kilishinda abalokole aba ba mama wa Kikristo. Yeye anapendaka mwanaume njoo amwambie. Mwanaume na yeye kumbe yake amechoka.
Mm.
Kisha asubuhi analamka amelala, amenuna. Na nje ishi na mwanaume kama niko tuko dada na kaka. Mwanaume gani huyu? Na mwanaume wa watu alichoka hakujua habari za mwanamke. Lakini ule mwanamke mwingine wa kupita pita. Yeye anaanza kuvula tu anamvalisha mwanaume avalaki mwenyewe, mwanaume ajiogeshake, yeye anaogeshaka na analisha. Mwanaume hata wenganga anatamuka tu. Mwili hata inalalaka italamuka kwa sababu mwanamke anamgusa gusa. Agusake mwanamke wa hapa wa kilo kilo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndio tunapotezea hapa sasa.
Amen.
Hapo ndio tunapotezea. Na sasa unakuja kuifanya, mwanaume anakuambia nani alikufunza? Hivi hapo kuna vihubiri ukaenda kufanya. Mwanaume anakuambia maana ulikuwa ku malaya. Jua huyo vifanya. Nani alikufunza? Maana kuna kwenye ulipita. Lakini unapotoka hapo namwambia walitufundisha hivi na hivi. Ndio inakuwaka kujenga. Unawake unaenda mafundisho, unaonesha matendo ya ile mafundisho.
Amen.
Haiko tu tulalamike lalamike tu hivi tulipe na matike mpaka huku. Kisha wewe tukufundishe usioneshe tabia nzuri ya kuleta sifa mkazi ya Mungu. Wewe ndio fanye wewe tuko tunahubiri naambia basi tufundishe hiki na kile.
Amen.
Nataka badilisha sasa.
Mm.
Nilikuwa nakasirika upate yake ba kwetu, nilikuwa nakasirika unipuuzi yake kitu. Vitoke pale. Juu ya kitandani ya bihusuni na vya familia na vya kuvalishana. Kitanda ni kitanda. Unapambana na hali yako mpaka kinaeleweka. Mwanamume ukimpenda sana na ukamtendea mema, pesa utaziona.
Mm.
Na mko na kaogesho na kapakala mafuta na kalalisha. So Delila kama amshikake na Delila, amliwake Delila. Sasa nimembeza mpaka mwanamume akasema siri za kifo. Ukitoa nywele ndio ndakufa. Siri toka. Alilalisha na bembeleza. Siri zako wapi baba baba? Angusa baba yangu. Au yaniambia aka nguvu zako zitakuwa. Ukinifunga makamba kafunga zikakatika. Na sasa baba yangu kanagusa mkichwa kanashuka kanashuka. Ndio akasema mkichwa sasa. Sibali Mungu. Kisha uko unatenga unatenga unaangalia pesa zile pale. Ukose kubembeleza. Ogesho la lishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Mwanaume ana upande yake kufuatana matendo.
Mm.
Twende baba, nisomee hapo nimekuchokesha na kusema.
Okay. Usijali kuchoka tumekiwa hiyo. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Ndio.
Amen.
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 Mungu atubariki sana.
Mm.
Wamama, hapa ni swali ngumu hii, tena liko mzuri. Unaweza kukaa kwa baba yangu. Maana kwambia msinyimane msipokuwa mmefanya nini? Kweli amko wake mnanyimana mwe kitandani. Si mnanyimanaka mwe kitandani.
Mm.
Tunaimanaga macho.
Jina la Bwana lipewe sifa. Amen.
Amen.
Mnanyimanaka hivi anasema ni kweli. Na mbingu zinakuwaka ziko zinawaona. Sasa msinyimane msipokuwa mmepatana. Tena ni kwa kusali. Leo tutaomba. Unajua wanaume wenu wako na wadanganya. Mko mnanyimana mnasema tusibebe mimba. Kule nje anaenda zini na mwingine. Ili wewe kuogopea usibebe mimba, kama uko na dosi za kwenda Ulaya ukaende, kama utaki mtoto mwingi nyumba za hapa utapata watakufukuza. Hiyo ndio mapepo yenye shetani ameleta.
Mm.
Nikiwa na nyumba nyingi, niko na watoto wengi, sitapata kwenye nakuwa napata nyumba ya kupanga, si ndio?
Mm.
Na wengine nikibeba mimba, dosi yetu itarudia nyuma tukiongeza katoto. Kumbe anapoona mwili na waka, yeye anaenda zini kule. Ndio shetani alipanga hili jambo. Ili akomeshe wanandoa. Ushaona chakula chako chiko hapa, uko unajifunga na chakula unakiangalia, tutabishana mamio tukae kae hivi.
Mm.
Mchungaji, shetani ana akili. Uko unaangalia chakula hiki hapa, tusibebeshane mamimba, tukae kae hivi. Mnalala mnakumbumana. Nani alibaloga? Vitu vyenye havikukuwaka mbatate na mama yetu havikukuwaka. Tutazala mtoto wingi. Mimi niko naogopa kuzala. Namna mtoto anaumaka. Mwingine azali kukisu. Anazala vizuri tu. Tuseme basi wa kisu, yeye kidonda sikingali kyake kibichi kwa mfano. Na walimpangia watoto 3 4. Lakini mtu anazala vizuri. Sitazala mama, niko naomba Mungu nisizani kai hivi. Ukae wewe nikufungia tumboni. Mie nilizaliwa mtumbo wa mama yangu, nilikuwa mtoto wa mnane. Mama alizala watoto 10. Ingekuwa kama mwezi nchi zenyewe tungezaliwa huko. Maana mimi singezaliwa.
Mm.
Mtoto wa mnane singezaliwaka. Na hii miujiza ingefanyika singehubiri.
Mm.
Na watu abangeokoka sio watu wako wanaokoka.
Mm.
Sasa uniambie sasa huyu mamangu angefanyaje Mungu? Nikakumbuka neno Mungu ananiambia akaseme, wewe ndio waambie ba mama na baba anaifungia mtoto tumboni. Waambie hivi, jehanamu niko na basubiria. Ase banasemaka mchao nabo mubachao bako wangu. So ule mtoto ni mruhusu afike duniani akafanye kitu. Ewe wanamfungia sizaliwe. Kwenye ndatupa mchao na muuaji, bali waliofungia uzazi tumboni wale toa mamimba, wote nabo ndatupa kule kule. Ujumbe niko nao. Sasa mtu anakia kwambia sema sasa unaona, sasa jiulize. Unaona wewe ushafanyia Mungu vingapi? Ninyi mko hapa. Bazazi wangu wanasema tufunge tu vingapi? Mko mnamwimbia Mungu, mnamtolea Mungu. Mungu atusaidie.
Mm.
Amen.
Amen.
Wamama, shetani tuombe. Tunapaswa kuamka. Mipango shetani analeta haiko mipango mizuri juu ya kanisa. Ni ya kubomola tu zile nafsi. Niliona dada mmoja nikafikaka nilalaka. Nikamta naondoka, nikaona Mungu wetu tumefika karibu kwa nyumbani kwake analala. Akaniambia malaika akaniambia simama hapa. Nikasimama, wanalala wanajifunika. Nikaona mwanaume anamwambia yule dada, geuka. Nikaona kama alikuwa anageukia kama kwenye ukuta hivi. Mume anamlomba, akafanya mwanaume wake hivi. Asitaki. Mimi niko naangalia. Malaika akaniambia ulamkie mwa hii nyumba, mwambie mama kwa nini alifanya hivi. Nikashituka. Asubuhi asubuhi nikafika kwa ile mlango nikagonga nikaingia. Ndio nikamwambia, ulifanya nini? Kwa nini mume wako alikwambia usiku ukafanya hivi? Alinizuia, uliona? Nikasema nilikuwa mume wako. Na kitanda tulikuwa na malaika anasimama na mimi nasimama. Ananiambia niangalie. Akaniambia Mungu wangu, mbona nasikia haya? Nikamwambia ulimuinua mimi. Mungu atuhurumie.
Mm.
Kenye unafanyaka kyote Mungu anakuwa anakuangalia. Hakuna kitendo kia ndoa mna watu wanafanyaka Mungu asikale karibu. Malaika wanakuwa wana kama kilienda mbaya naenda ambia wale watu walifanya kitendo kia ndoa walikuwa wananungunika. Raporo inaingia kwa Mungu. Wale watu walifanya kitendo kia ndoa wako wanatukanana. Huyu mmoja aliima mwenzake alikia mkamata kwa nguvu ndio akafanya kitendo kia ndoa hakikuwa sawa. Kila malaika anafanaka.
Naenda kupana ripoti ya kule mbinguni. Ndio pale neno la Mungu nafanya sema kumabaya yenyewe wanadamu wanafanyaka. Hata wamalaika wenyewe wanao watuma wanakaa kimya kuleta raporo, kuleta ripoti. Aseme ndabachoma. Bamalaika wanabebaka ripoti na kuna zingine nazo hawabebi, wanaona kama hivi ni vya aibu. Lakini Mungu anakuwa shaona. Anahitaji zile ripoti zifike mbele za Mungu. Ndio maana katika maisha yetu sisi niko kunene na kusema hivi. Mtanyimana kama mko kwenye manini? Maombi. Msinyimani isipokuwa kusali, kuomba. Tena mpatane. Leo tunaanza mafungo kwanza asubuhi mpaka kesho. Unaambia mume wako tutaonana. Banakataza kitendo cha ndoa kukifanya na mko maombi. Namna unakatala chakula na kitendo cha ndoa na mkiweke pale, naye ni chakula. Inahesabiwa nakyo ni chakula. Mungu atusaidie. Kiweke pale mtingie mafungo. Tena wanasema muwe na kiasi. Hapana kusema mnaenda ingia maombi ya wiki mbili mmeacha mwanaume. Utakutana ameingiza mwanamke mwingine. Mnapatana baba, tunaenda kwenye mkutano wa siku. Na hizo siku tatu zikienea, anza kuja nyumbani. Ukisikia nakwambia bwana mimi huku niacha siko sawa. Ukiona mwanaume anaanza kupiga simu, halo, huku watoto wanasumbua uje mbio, haiko watoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Hakuna wengine anaweza kusema vile watoto wanasumbua njoo mbio, kuko watu pale. Wewe ushaelewa haiko mtoto. Wenyewe wanasumbua. Maana mume wangu ana haja na mimi. Ule mwingine mtoto mwenyewe wa kwanza kwanza, ile mtu angio yetu, ule mtoto wa kwanza ndio anakuwa kama mtoto wa kwanza. Iko sasa ina haja na mimi, nirudie. Ndio fanya nini? Tunakuwa kwaka na leo tu. Ndio wanamke wanashibia. Ningali wanakaa, alienda salimiana akamwambia uende kae mwezi mmoja. Ndakakaa. Tunakaa kaa ni miaka mingi. Yeye Mungu ajali miaka mingi. Anajali yule mwanamke asiwaze, mwanamke asiwaze vibaya, asitamani. Nirudie kwa neno la usafi. Mungu akaniambia hivi, wanawake wengi wanaume wanaoa kwa sababu wanawake ni wachafu. Ananiambia mwanamke kunaanza asubuhi anafikisha jioni. Hajaoga, hajavala, hajabadilisha nguo. Mjue kwa unabadilisha nguo. Wewe unabaki nyumbani ama unaendaka kazini? Unatangulia ndani, oga, anza kuoga, jipake mafuta yako, vala vizuri, kaa vizuri. Mwanamume akifika mkaribishe. Ushakuwa sawa. Nikaona mama mmoja akaniambia angalia mfano kwa huyu. Nikaona huyo dada iko anaishi mwa mama, mfanya kazi. Huyo mama aliamka asubuhi akakaa tu. Huyu dada naye akaja. Huyu dada anaishi mule. Akamaliza kazi, akapiga deki, akamaliza, akapiga chakula, akamaliza, akaingia bafuni, akaoga, akajipaka mafuta yake, akakaa vizuri. Huyu mama mwenye nyumba anakaa tu. Hajali kuoga, hajali kubadili nguo. Kile kinguo aliamka na asubuhi ndio anavala tu. Nikaona mwanaume anachomoka, anatoka kazini. Kuingia tu. Ule mfanyakazi ndio akasimama akampokea ule baba. Baba anaingia anaangalia mke wake kuanzia mwili chafu. Haiko atamaniki hata. Nikaona sura yake nageuke naanza muangalia ule mfanyakazi. Akaniambia huyu anaanguka kwa sababu ya uchafu wa mume wake. Kuanzia asubuhi mpaka saizi. Angalia kiso mwanamke alivyo. Sasa mfanyakazi ndio anapendeza, ndio mwanaume anaanza muona kama hivyo anafaa, anavutia ule mwanaume huyu anaenda hivyo. Ndio akaniambia ndio ambie mama, kianza asubuhi mpaka jioni, wewe ushaoga, umevala vizuri, nguo yako mpya umeweka. Unanielewa? Ina barikiwa.
Amen.
Mwanamke msafi akwake na nguo yangu hii ndio ya Jumapili. Naoga tu navala vizuri, nakaa. Mwanaume akija tu apige jicho kutana kwa vizuri. Unanielewa kwa hilo?
Amen.
Neno la pili la ujumbe. Akaniambia angalia hawa mama. Wewe ndio ambie mama wanaozaa. Wende kwanza mnyumba mmoja, nikaingia. Ingia chumbani, nikaingia chumbani. Nikaona mwanaume aliamka asubuhi akaondoka. Akasema vile mwanaume anaondoka akanapeleka sema nafika kwa fulani. Si bana kwa kazi asubuhi. Kabla hajaenda kazini anatoka kwa. Nikaona alitoka kaenda.
Mwanamke akabaki ndani. Ule mwanamke mle mkuu, ule baba mkurudi. Jina Mungu atuhurumie. Akakuta mke wake aliamuka na mtoto mkononi. Akaenda kakaa huko sabuleni na mtoto hivi. Vile venye mtoto alikojoa hapo usiku, vile venye alilalia viko tu hapo kitanda cha mwanaume. Si mtoto analala hapa, baba hapa, tuseme Kiafrika sio tunalalaka. Bazungu ndio wanakuwaka na katoto wakaweke kule. Lakini Mwafrika mtoto anaweza lala baba, mama, mtoto yuko hapo. Unanielewa mama? Tuko pamoja. Na wengine wajinga wanakamataka mtoto waweke katikati. Mtoto nikalaka mwisho, mama, baba. Mnanielewa? Mtoto aikaleke katikati, mtoto anikalaka hapa. Mwisho kitanda kinabanana na nyumba, mtoto anikalaka hapa. Mtoto aikalake katikati. We mama ndio unaikala kati ya mtoto na kati ya baba. Ugeukie baba, geukie mtoto. Kakilia geukia huko. Kakinyamaza geukia huko. Ndio kisi mama anaikalaka. Niko nakuta vilema ba mama, mama yuko naenda weka mtoto wapi? Mungu atakulaani. Mtoto kabata mtakia kaponda mkaue. Amen.
Amen.
Ndio sasa yule baba kaingia kakuta mule kwa ile nani kitanda, kama alitoa vya mtoto vingali pale vinanuka vinanuka. Ule baba alipoingiza tu nani ile nani mtoto mnatupeka tupiaka vingali mule chumbani ya mtoto. Nikasikia ule mwanamke anasema, huyu mwanamke hayatoa hivi hapa. Nyumba ingali hivi tangia inakuwa kama saa 2. Wakati alifanya hivi, nikasikia mbingu zinaniambia sasa, na mbingu nazo hivyo Mungu amekasirika. Wakati mwanaume anafanyaka hivi, mbingu zinakasirika. Kama mwanaume ni wa kiroho, Mungu anasikia kama mbaya. Unaona makosa ya mama. Mama anapaswa kuamka asubuhi atengeneze nyumba. Amen. Atoe vitu vyote vyenyewe viko humo nje. Asafishe nyumba yake aweke nje. Akishaweka nje kitanda asiamuke atoke bila kukitandika kitanda cha mwanaume. Mungu atubariki wa mama.
Amen.
Usitoke nje bila kitanda cha mume wako bila kutandika, mtengeneze, umalize huku viatu na vile vingine vinakuwa chumbani utoe pale, panga viatu vya mume wako, panga vizuri, mavazi panga vizuri. Nani kama unaweka kwenye begi, kunjia kwenye begi. Ukimaliza angalia machupi ya mume wako yapange vizuri. Hii mengine makaboka ya ndani yapange yake fasi, mapapa weka yake fasi, chukua viatu weka yako fasi. Baki unaingia chumbani unaanza kama unaingia hotelini kwa vile vyumba. Unaona vyumba vya hotelini? Unaviona?
Mm.
Njoo unamo na nyumba inapaswa kuwa. Amen.
Mm.
Hapana mwanamke anatembea hivi, kanguo kanambana hapa na hapa. Kama ni nini? Mwanamke nama nguo anaweka chini. Njoo nyumba za mingi. Mungu akaniambia waambie hivyo sivitaki. Ba mama, babadilike. Tuko pamoja wa mama.
Mm.
Amen.
Amen.
Mwanaume kuna ndana kokota na manguo chini, chumba chote kinalala na manguo. Mwanaume kuna tafuta nguo ya kuvaa, anatafuta mpaka anakuwa mtoto. Wewe kazi ya mama ni nini? Wanakuambia mama ni msaidizi. Amen.
Amen.
Wanakuambia mama ni msaidizi.
Msaidie.
Mama atasaidia pakubwa. Saidia humu ndani ya nyumba yako. Saidia na kwa kazi zake za mikono, saidia na kwa kazi yake ya kanisani. Mungu atusaidie.
Amen.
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 Unasikia mama?
Mm.
Mwambie mwenzako usifanye uchafu.
Usifanye uchafu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kila mama apambane katika ndoa. Uchafu unatuma shetani anapata nafasi. Unajua wamama wengi hawajielewaki. Mama ajuaki kama yeye ndio anabeba mwanaume. Wewe ndio unamubeba. Roho ya mwanaume iko mikono yako. Ukitaka leo akufe huyo anaenda. Unanielewa? Wewe ndio mlezi wa ule mwana. Msaidize ukisema hivi, wandugu mie niko naona kama nabanwa na makazi. Natafuta kamsaidize kwa ananilea mtoto. Si ndio vile mnasema?
Mm.
Ule muleza kileo ule mtoto anaweza kukuya hiyo mshahara. Sasa Mungu naye akasema ndafanya msaidizi wa kunilelea kaka katoto ka kiume.
Mungu akaenda akatengeneza mwanamke au analea kale katoto ka kiume. Ndio wenyewe Mungu alifanyaka. We mama ni msaidizi, unalea ule mwanaume. Kaya hawezi nilea. Abalikwambia atakulea. Balikwambia atakupenda, ukifanya vizuri anakupenda. Si ndio Biblia inasema?
Mm.
Utafanya vizuri anakupenda. Lakini anakuambia uko msaidizi na utamtii. Msaidizi yeye anakuwaka na vitu vyote.
Mm.
Leta mai, msaidizi na kipiana. Mai baba. Nataka kuoga. Ndio baba nakuwa hapa nikuogeshe. Ndio kazi ya msaidizi.
Mm.
Hiyo ndio kazi ya msaidizi. Masogesi unaanza mvalishe, ndio kazi ya msaidizi. Anaingia pale, unaanza mfungula kotu unamaliza, ngule iandaa namaliza, unaweka pale. Baba kitu gani? Utakula kwanza papa. Ndio kazi ya msaidizi. Unajua kama anafanya kazi. Ndio kazi Mungu alimpa mama. Jua aliambia mmoja hivi utakula kwa jasho, ashahangaika na jasho kule. Sasa akiingia ndani akutane mwanaume na mwanamke nako kamevimba, kanawaza pesa, kanawaza nini. Sasa mwanaume akisema mchoko hapa, hakuna chakula, sema viko wapi? Angalilia huko. Mwanamke si nilimwacha vizuri. Kumbe wakuwa washampigia huku tuko wagonjwa, maana mume wake alikuwa yeye anatujali. Bisha mwingia mkichwa. Muwe na akili. Ah, mama. Iko sawa amuone dunia hii nani? Aka kana mke kamalaya alikaona ko nini? Sikako kama wewe. Kako mwanamke malaya kama wewe. Unajidanganya. Mwanamke malaya unamjua kwa kwanza. Cha kwanza wanakuwa na hizi. Akitaka beba mume wako, anampa kwanza gari. So wako natinga mume akupatie. Yeye ndio anapanda. Kidogo mwanamke akilia sema, "Papa." Na hata muita papa, wewe hamuhitaji papa. Papa, pesa hizi, nini unahitaji? $1,000 anamwekesha kwanza mfuko. Ninazileta na kuemelea yako nakula pesa za mwanamke mwenzako. Muwe na akili. Mnanielewa niko naongea?
Ndio.
Uniambie kwa hiyo mtu. Wako nasema tunalingana. Twende. Ewe wa kwanza kubembeleza. Ewe ndio wa kwanza kulea mwanamke, mwanaume anakalaka ku viungo vyako. Baguse kichwa. Aleta maji amnyweshe mwanamke mwizi huyo niko naongea. Aingie chumbani, amuogesha, amaliza, mtoe uchafu wote. Amnyanyue, amlalishe kitandani, bacheze kitandani, nini na nini venye amfanyaki babifanye walambulani. Banalambulanaka mpaka chini. Wewe kiroho unavijua. Utabifanya? Hautabifanya. Aha. Sasa wewe unasemaka ngo anafanyaka ni yeye sifanyaki, si ndio mnajibiaka? Niko na wafungula akili pale. Wewe kwanza kitandani unalalaka kama mgogo, kama mufu. Ewe bashasomea kunyonga. Unavijua? Tingizika kidogo, kunyonga kidogo haina dhambi. Kutingizika kidogo haina dhambi. Hauwezi kulala kama maiti kitandani. Hauko mufu. Unapaswa kutingizika kidogo kidogo na yeye umchezeshe kama vile bebe. Adode. Kidogo kidogo ile yako ya Kikristo. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Niko nafungula akili kwa sababu wanawake wetu mnakuwa na neno. Mimi aliyo na alienda, aenda takoma, aenda tanitafuta, atakutafuta kunini mpaka upige magoti arudi. Juu mapenzi ya wenzetu kule ni ya kipagani. Sio tuna nani. Balienda wakaongeza hii mwili wakakokota vikakuwa virefu. Sisi wa kiroho mwa hatuna. Mungu anasema muache msivifanye. Mama walivifanyaka lakini kwa sasa Mungu ashakataza. Wasiongeze mwili. Sasa naenda kuta kule waliongeza. Naenda kuta kule mtu ananyonga hadi kichwa kinamluma. Sasa wewe kale kadogo baba nishashokea hapa baba. Mungu atusaidie.
Amen.
Ndio maana nikawaambia kama wewe ndio niko nafungua wanatuambia tufungue ba nani akili. Kuna maneno mnajibiaka mju wake. Mungu atuhurumie. Mwanamke malaya hapanaki hayacheza ya hayakimbizana bako buchi mule. Bako kisi walizaliwa. Abafanyaki vile. Sasa.
Sasa wewe kwanza unanunaka. Mke wangu niko nakuhitaji. Niache ngana nasaidia watoto hapa. Siaoga. Mpaka mwanaume anaanza kulala. Lakini aingia kitandani saa 6 mwanaume ashalala. Wenzake wanatinga mbele ya muda, ashamaliza kikao. Anajua leo ule mwanaume ataacha mke wake, leo ndatingana naye. Atafanya vituko wenyewe ufanyake kusudi ule mwanaume amuvutie. Sasa wewe unashindwa kuvuta wako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba umpende mume wako. Mpende. Kama utampenda utalia. Utakia sema kama tukufundisha kitu tunafundisha. Kuna swali mmoja alisema hapa. Kuna dada mmoja alisema kama nini ile. Aseme hata analewa nifanye mazuri. Kuna mtu alisema alewe asilewe, alale mwanamke nje asilale, fanya mazuri. Unasikia kula haiko na mwanamke unawaona. Mwanamke wa hekima, niwaambie siri. Unamuona mume wako na mwanamke habara yake. Ule mtu wake wa siri. Ulishabaona. Usiende watukane ule dada. Bakute babambia sasa, jambo ni mume wako baba, mnashinda je? Salama. Nipe pesa za kuemea, chukua pesa za kuemea ndio wewe. Njoo mwanamke wa hekima. Unanielewa? Fika pale jambo. Unaona mwanamke unakuta wako anacheka cheka, uliwafumania wako anacheka cheka. Utaona? Sasa unaingia unaona kama wanaanza kwanza unasema hao wenzetu. Ambie mama fulani kama mjue sema dada jambo. Baba unashinda je baba? Nakuja kuchukua pesa za kuemea. Anahesabia na kupa. Baba naenda aseme nene. Mwanamke wa banamke basasa. Unapaswa kuwa na kifua. Kae mkubwa kimeze. Mama mwenyewe anaviwaka mtoto miezi 9. Ana nguvu ya kubeba makubwa kwenye kifua. Ya bebe asikushinde. Fika sokoni emea. Fika ukitoka ukimaliza kuemea pika chakula, wala vizuri paka mafuta yako, ngara ngara, panga chakula yote vizuri. Mwanaume anakuja sasa ona kama ulimuona kuna kwanza atakuja na kwa. Apia baba karibu karibu. Na vinya ufanyike karibu baba karibu karibu. Mwanza na mvule viatu. Leta nguo nyingine unaambia aingie chumbani, unaingia unafungula hii, unamaliza. Unachukua cha unaambia baba utaoga kwanza ama utakula chakula. Tie chakula, unakula, mnamaliza kula, mnaoga, mnacheka, mnaongea. Unaacha kwanza kumwambia. Hizo unafanyaka mtu. Sio mtu wa kusema, hautaweza kupambana.
Ni kweli lakini ni vigumu.
Jina la Bwana barikiwe. Hivi ndio vitamrudisha, juu bila hivyo huwezi mrudisha. Amen. Amen. Kuna mwanaume anakuwaka na asili. Ukiona kama aisha kujua tafanyilia kuumize roho. Muoneshe kama wewe ukupenda mwanaume, Mungu ndiye alikuleta. Kwa kwanza unapaswa kujua kama mwanaume si kaka yako. Ni mtu mlikutana barabarani mkapendana kwa sababu ya hiyo mtu wangio na msongu na kinu mkaambatanishwa. Haika kwake ndugu, kwa kwanza tuseme. Si ni kwani niko naongea?
Ndio.
Akwaki?
Ndio.
Akwaki?
Ndio.
Ufe tasio akuzike. Ni sawa kwake atawa mwenyewe. Sasa unanungunikia nini? Ni wako. Mwanamke anakuwa kama anajihangaisha. Huko dada yake atakonea uroho juu lazimia pala konea uroho. Wewe kupambania ndoa, ukamate kifua kikuwa weke unamwangalia Mungu. Unaambia Mungu Baba hata nikiseme hapa. Nifoke hapa sina la kufanya. Saidie tu. Wewe ndio utanigeuza. Mimi nitulie uingie kati. Yo useme mwanaume hatamgeuza. Yeye ana nguvu ya kukusema, ya wewe huna nguvu. Umsaidiza ana nguvu ya kuteta mwana kusema mwanaume. Utamsema na kuambia unaenda nisema mie. Analala huko huko, unafanya mungapi? Kumbe pala lale kule kule na baji wabebe ile pesa yenyewe ingesaidia watoto. We tulia. Naanza kuoga unakucha unamvalisha tena, baba anaenda salama kazini. Kesho tena unaenda. Na wakutu unaangalia tu. Unaenda unaemea unarudia unampa chakula na. Siku nyingine kama ngapi ulishawaona kama mara tatu naambia papa, yule mwanamke ni wa wapi? Huyu nakutaka kutaka iko pale. Hapana, yule mama tu ndio vile ananizoea tu. Kama anaingia kanisa naambia baba, ujue wewe ni mtumishi wa Mungu. Wengine watakapokukuta vile wataanza kusema. Unaona kisema unaingia utaanza kudharaulika.
Sitaki udharaulike. Basi kama ule mwanamke mnazoeana na makazi unafanya, wewe unaangalia namna taongea mtakaa juu wengine watakuwazia baba yangu. Ama ni wewe unasema mimi nakushauri. Unaona unamwambia hata mimi nikuwazia naweza nikakugeuza. Sasa nikakugeuza nafsi yako ndio kuna wewe jehanamu. Juma wewe watakuwa kitandani, mmoja ataenda na mwingine atabaki. Hiyo tu mnapaswa kujua hilo. Juu watu wawili wako wawili lakini mmoja kiko kibaya na kingine kizuri. Mnanielewa?
Mm.
Sasa mwenyewe aliandika sasa wawili na Yesu alikuwa anaongea, alijua. Mwanaume anaweza kuwa yeye ndio mtakatifu ataondoka utabaki. Sasa na wewe ukizidi kunungunika na kumsema sema na wewe utabaki. Kumbe wewe uwe huru, mpokee tu, fanya mema. Warumi ndio anasema neno nzuri hapa mwisho wa baba yangu pastor. Mwishoni kitabu cha Warumi. Anasema neno nzuri 12 na mwisho mwisho hapo. Warumi 12. 12 mstari wake wa mstari wa 20 wa 20 ama 22.
10, 12, 20 hadi 22.
12 mstari wa mstari wa 20 nasema hivi.
20. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Usishinde.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Amen.
Unasikia sasa hilo neno?
Mm.
Ya anafanya mabaya ameelewa, wewe futa mkono. Anasema usishindwe na ufanye nini? Ushinde ubaya kwa ndio Biblia.
Mm.
Wewe ukisema utarudisha, yeye anasha kwambia ushinde ubaya kwa wema. Mungu atubariki.
Mm.
Anafanya mabaya, unafanya wema. Matendo yako yakamuokoe. Uzuri wako akauone akaokoke, kama Mungu atamtaka aokoke. Kwa wale wenyewe wako na wanaume wapagani. Na kwa wenyewe wako na Wakristo. Kuna wamama wa Kristo wanaandaa jibia wenyewe wanapenda juu mwanaume ni Mkristo, ndamtukana tu. Utampoteza. Mwe mwenyewe aliniombeaka tumbo ikapasuka. Nilisikia kama mimi yake ilipita alishaoa mwanamke wawili. Mtu mwenyewe aliniombeaka na vimba tumbo. Alikuwa na makarama za ajabu. Nilikaa kwake kama miezi 6. Baliponiloga tumbo ikavimba. Tofu kikao kiapata hapo. Kamkuta alikuwa mafungo ya miezi 2 wa baba. Kaniangalia kaanza niambia kila namna namna waliniloga. Kaniambia tutauliza mbingu. Akaniambia Mungu ananiambia usiende kuonana na dokta, usiende kwa waganga wa kienyeji. Aliyekuloga ni mkubwa kuliko waganga wa kienyeji. Aliyekuloga anatega mapepo zote ziko zinakuangalia popote ulipo. Ukienda kwa dokta akafanya operation zinaingia zinaua. Nikamwambia nifanye, akaniambia hapa ni Mungu tu. Ndio wakati alipanda mlima kutoka mlimani kuniombea, kile kitofu kikapasuka kikatoka mtumbo ukatoka, mtumbo ukatoka nje. Nilikaa akiomba akaambia Mungu mtumbo ushatoka nje nifanyeje? Mungu akamwambia hivi, omba tu. Nibebe sasa warudishe utumbo, akasema basi rudishe. Mwachie hapo hapa tu kwa maombi. Mtumbo ukakaa nje, nikaanza kuwa naamka huko nje, naenda nabulea hivi nje nakaa, na sinywi dawa. Akaambia Mungu tatanusi na kansera na hii mtumbo, akamwambia Mungu akamwambia achia hapo hapo. Akakuwa anatusubiri, akinipa uji, uji natoka nje, unapita mkitondo unamwangika chini. Akaambia mbona mtu atakufa? Mungu akamwambia wewe omba tu, kazi yako ni maombi. Mtumbo kakauka, nikakatika. Nikabakiana na kidonda mpaka ndio kinini niko nacho hapa. Jina la Bwana barikiwe. Amen.
Amina.
Miaka yote nikikila chakula mpaka hivi napitaka, nikila chakula napita mpaka hivi. Tumbo yangu hapa hapa. Hapana, hapana kitofu kote hamuna. Pale ndio mkitofu ndio mko nyama kwa. Leo nikiaka sikia masiku zinapita kama hii miaka ule baba alioa mwanamke wa pili. Mpaka nachanganyikiwa, mpaka nifika Tanzania kwa ananiambia utatubeba kwa huyo baba mwenyewe alikuambia tumbo kapasuka. Sasa ninajiuliza mpaka naishi. Baba mama wakishakuwa bagona waombaji na mapasteri banajifanya fanya siasha kwa mlokole kanifanyaje?
Shetani anatafutaka wachungaji, bapastere, baombaji, bahubiri. Ndio kwenye shetani analala. Kwa nyumba zao abaangushe tu vipaji vikufa. Mpaka nikiwaza huyu baba nasema namna alihangaika kukoka nasinzia. Nikia waza kwa nini huyu baba aliingiliwa na pepo gani? Kusema huyo mwanamke wa pili apoteze hii zawadi yenyewe Mungu atampa. Mungu atusaidie. Ndio naambiaka ba mama, mumeokoka, muna wanaume zenu. Wanaume ba wachungaji na wanaume ba wahubiri na bapastor na bashemasi mko nao. Mubalee vizuri, shetani anawatafuta. Usio unafanya vituko vyako sasa ashaokoka. Sasa okoka tu. Ah, mume wangu yeye ashakamaliza hivi enda kwa hivyo. Shetani wewe ndio uko unamsema vile, lakini shetani yeye anamlenga. Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Sijaona mtu alikuwa kanaomba kama huyo baba. Sijaona. Na sijaona mpole kama huyo baba. Mimi aliniuguza. Alikuwa ananivua manguo, anafunga zingine mo zingine huko. Tuko na yeye na demai yangu. Bibi yangu mke wa kaka yangu. Anafunga vikwembe mwingine kitumu, anaosha kidonda, analeta anatega vile vitumbutumbu anabufunika busingia mo baridi. Kesho tena hivyo hata sinzia mpaka kesho yake, mwezi pita mwezi pita. Mpaka sasa katika ile tumbo Mungu akamwambia mruhusu aende kwao. Ndamruhusu na wafunga kidonda sasa kitabaki hivyo mpaka ashuhudie wengine wenyewe wanakatala kunitumikia na bako bazima. Aenda hawa na wahubiri na kuwaonesha, waambie yoyote nilimpa karama ya kuimba, ya kufanya kazi, kukoropa ushemasi ni nini, hafanyi. Waambie ndawaulizaka na mbingu ndachoma mtu kwa vile venye alisikia. Mwacha kaa hivi. Ndio nikakaa hivyo hivyo mwenyewe miaka yote. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Lakini kia shangala na baba anaanguka mwanamke wa pili. Mungu atusamehe.
Amen.
Ndio maana katika maisha yetu nyinyi mwenyewe mnaolewa na Wakristo. Baki wa wachungaji wanapaswa kuwa bapole, baki wa watumishi wanapaswa kuwa bapole, sio watu wa kuongea ongea. Mke wa mtumishi anapaswa kutulia, ajue kitu gani mume wake anabeba. Usijifanye mume anakuja anakosa kutani chakula hakuna, mavazi hazifuliwi, nguo zake haziko repase, huko tu huko juu juu tu kama rangi ya kuoza. Mama hapashi kuwa vile. Na mka asubuhi, angalia nyumba yako vizuri, tengeneza nyumba yako. Njoo wanatuambia, njoo neno la Mungu linatuambia, mama atajua kujua kufanya kazi nyumbani kwake. Kufanya kazi, afue, angalie kenye kiendeke nyumbani akifanya. Ajue namna atamlea huyu mwanaume kwa sababu siku za mwisho. Na Mungu ananiambia akasema hawa wanaume wanapoanguka sitadai mwanaume mwenyewe alianguka mimi mtumishi na mke wake. Wewe ndio ambie mwanamke hataingia mbinguni juu wanaume walianguka. Kama alifanya mazuri mwanaume akaanguka sawa. Lakini kama ndio chanzo abaki anaingia kanisani bamfanye mama mkurugenzi bamfanye nini au mbele makarama ndamtupa motoni juu ile nafsi alipoteza. Ndio maana Biblia inatuambia wamama tushinde ubaya kwa wema. Anafanya mabaya yake yeye mwachie Mungu. Useme ndamkomoa, ndita nini sitamsongea. Nilimuima kitandani. Uko unafanya makosa. Mungu atuhurumie.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndio kazi yenyewe Mungu anatafuta kuwa mama watu wanajua bajue bafanye. Neno lingine nilikuwa natembea na neno tano, nasema lingine la pili. Amen. Neno la tano la pili nasema hivi. Wamama Mungu aliwachagua, akanipa na maneno ya kuambia. Tunaposoma neno la Mungu katika, wala tusomee hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 9.
2 mstari wa 9 nasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Hicho ndio kitu Mungu aliitia mwanamke. Ajipambe kwa mavazi ya nini? Ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri
Mama anapaswa kuwa na nini? Na adabu nzuri. Avale mavazi ya kufika kwa miguu, nawe na adabu nzuri.
na moyo wa kiasi, na moyo wa kiasi,
Huyu mama anapaswa kuwa na moyo wa nini? Wa kiasi, si mtu wa kupenda vitu, avale hiki, akiona huyu anavala. Kuna mkuta mama juu ya moyo wa pupa. Mwenzako ni masikini.
Mwenzako ni tajiri, wewe uko maskini. Unapenda kwenda naye sokoni. Wewe uko na tuseme kama 100 kama 5. Si ndio baba? Tuseme $5. Mwenzako anaenda sokoni na dolari 25, yani vesengi. Mtaenda je na yeye? Ya taimea yake atachukua. Wewe uko na 10,000. Si ndio uko nayo? Utaenda na mwenzako mwenye uko na vesengi. Maana 5,000 ya atanunua hiki analeta tu. Na uko naangalia tu. Unakuwa mtu wa uko na kadogo. Usiwe rafiki ya tajiri. Usiwe rafiki ya mama tajiri tafadhali. Mwenzako ataenda kugundua ile nguo ya dolari 100. Sa dolari. Wewe utaitamani. Inakuwa ugovi kwenye ndoa yako. Tunaelewana?
Ndiyo.
Mwenzako anaenda na mimea nyama na nusu samaki analeta na hiki na kile. Wewe unaendaka sokoni wakikupa 10,000. Ile 10,000 uko na waza mko bunga. 10,000 mko nini? Mko mboga. Mko chumvi, makala na mko sukari. Sasa mwenzako yeye anataka analeta saki ya makala. Mkaa naweka pale saki ya unga, naweka pale kamfuko kote, naweka pale nyama naenda leta hapa hapa, naleta na kama ndagaza kama vingine naweka weka. Wewe uko naenda jana anaenda leta kama ni kuku analeta yote. Unaleta himugulu tu. Unipatie kipande cha kuku ile himugulu tu. Na mwenzako yashanunua kama tatu. Roho haitakuluma. Muwe na kiasi. Tunaelewana mama? Nia yako madogo, ukule namna Mungu anataka kile kidogo kidogo.
Si kwa kusuka nywele wala kwa mavazi na lulu,
Si kwa kusuka hizo nywele wala mavazi za lulu. Huko naenda lilia usukwe msuko wa dolari 20, $20. Hauna kitu. Unanielewa? Sasa hiyo model kwa nenda weka mkichwa, mwenzake vile nani ningeweka huko. Sasa mwenzako alikuwa na pesa, wewe unazo. Lakini mbingu zinamwambia mwanamke, si kwa kusuka nywele. Ndio maana nitangulia kusema wake watumishi, mtakiwa kuwa mnasuka manywele. Washirika waangalie hapo. Waone, muone kisi mtavuka.
wala kwa nguo za thamani, bali kwa moyo, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Mungu atubariki. Bali kwa matendo
Mema.
ndio yenyewe wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Ndio wenzetu walitembea vile. Amen.
Amen.
Ndio Mungu alitia mwanamke ya pili hiyo. La tatu, Mungu anaita mwanamke atafute. Amen. Mwanamke afanye nini? Atafute. Mwanamke asilee mikono. Mwanamke wanajipiga piga, haijalishi wanaume wanakatalaka msitafute, lakini Biblia inaruhusu mwanamke atafute, apate, aje aletee mume wake. Tusome kule kwenye Wakorintho baba tulikuwa Wakorintho wa kwanza tunasoma mstari wake wa aya ya Wakorintho wa kwanza 7 mwishoni huko mstari wake wa 30, 13, 32 hivi, 32, 32, 7 32,
33. Nasema hivi: lakini nataka wasiwe na masumbufu.
32.
Wakorintho wa kwanza 7:32. Lakini nataka musiwe na masumbufu.
Ndiyo.
Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana,
Pendezaje?
ampendezaje Bwana? Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe.
Ndiyo.
Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
Mtakatifu. Ule dada huyo
Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi
aliyeolewa Mumeo.
mumewe. Amen.
Mungu atusamehe. Bamama mnashughulika mnapendeze bame zenu. Si unapendaka tu wewe ndio upewe, si ndio? Bamama ba mingi wanapendaka bapewe. Ndio kitu niliongelea nikamwambia hivi, tunazidiwaka na wale ba baba ba nje. Yeye unakutanaka yeye ndio naonga. Yeye ndio analeta pesa nampa mume wako. Yeye anatimiza hiyo pesa unayosema. Ndio ampendeze, azidi kuwa naye. Lakini sasa wewe mwenye mke, wewe mwenye mwanaume, pesa zako ukipata uweze kuonesha mume wako pesa hizi. Unasema mwanaume naye anionyesha yake na mimi sitakuwa namuonyesha. Tukomoane, si ndio mnasema? Lakini Biblia inajikatalia. Inasema utaleta umpendeze mume wako, kiatu na kununua unamletea, kanguo na nunua unaleta. Ndio Biblia inasema. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haya maneno yako marefu ni mama. Banakwambia mama anatafuta, atafute namna maisha ya mume wake itaishi. Mwanamke ana nguvu ya kununua hata kute koti nzuri, shati nzuri, anaileta ailetee mume wake. Mume ndio mwanamke naye, mume naye aende kula hangaike, akute kanguo kazuri, kapoda, kakiatu aletee mke wake, mke wake acheke. Mume naye, mke naye aletee mume wake acheke, sasa ampendeze mume wake. Lakini ukutanaka banamuke wako hapo, hata kachupi aka kasilipi hawahi kununulia mume wake. Mungu atusaidie.
Huruma.
Lakini tunapopekua vitabu, tunakuta vitabu vinafunua namna mwanamke anahangaika kutafuta na analeta. Mama, kesi hazikuwaki mbili katika nyumba. Akiba ya pesa ikuwaki mbili. Lakini akiba ya pesa inakuwa mbili kwa sababu ya mama. Mwanaume anaweza kumpatia weke, anaenda kutoa. Weka hizo pesa. Anakutana na chomoa. Atakupa tena. Sio chomoa. Huyo mwanaume akikufisha ni anafanya mbaya. Mungu mnatuma, lakini kama unaweka, kama anakuwekeza, mwambie baba zile pesa leta hizo hapa, ndio hizo. Unakutana tu na rafiki. Pesa za mume wangu aliniwekeza ziko hapa, nakupatia zikusaidie. Ni zako. Nipe kwanza nipige pige na kia rudisha. Unaweza kutana alibeba zile pesa, anazibeba leo, kesho mwanaume anazilomba. Mafulani leta zile pesa hapa. Sasa baba yeye ndakupa kesho, nilizipitia mavazi mbali. Kesho napigia mwenzako, leta pesa zile pesa, leta mbio. Sasa zile pesa mafulani nisaidie, ningana kusanya, siyapata. Ngopata ni huwa mie. Hiyo ndio kibaya cha mama. Mungu atuhurumie wa mama. Acha kupana pesa za mtu mume wako. Kama ataona na kuomba, mwambie uende kope mume wangu. Mwambie hivi nataka na mimi pesa baba, atakupa. Lakini mimi siwezi nikakopa na sina pesa. Juu za mume wako ziko zako. Akiba ya watu wawili hauwezi kuipana wewe. Ndio nakuta leo wa mama wako wanalia. Ndio kweli baba ni babaya bamoya. Lakini kuna wengine bababa wanafanya hivyo kwa sababu mwanamke aishaka mpima, akaona mwanamke haelewekaki. Mwanamke anapanaka nini abampi, anatokoa pesa. Bakwetu hawezi kula mbaya na pesa ziko. Ndio abapatie atanifanya nini? Uko unazikosesha. Unajua kutana yule mwanaume anakufa na kuacha hivyo hivyo. Na wengine wa mama wako na tabia nyingine. Akimpa pesa za kwenda kununua chakula, anaenda na kuzikata kata nunua chakula zenye haiwezekani. Kigavu ni dhambi, niwaambie kama mjui. Unajibaka mwenyewe. Mtu aweza kajiba, anakupa za kuemea, zinaandikwa hizi pesa ni za kuemea. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Jitahidini mfunike huyo mtoto shingo, kichwa, baridi na njaa, baridi na njaa. Amen. Ndio maana katika maisha yenu wa mama hilo linahitajika. Mama anapaswa kutafuta na baba atafute, wanachanga pamoja. Lakini baba wengi wanasema mimi mwanamke akitafuta atanionea. Juu unatafuta uonee mume wako. Lakini ungejua best kama mwanamke anatafutaka, haungekuwa hivyo. Nishakwambia kama mwanamke anatafutaka, besi ya kwanza nishakupatia. Uende uhangaike na dunia, ulete mpendeze nani? Mume wako. Si Biblia imesema tuende kwenye mezani. Ndio utajua kama mwanamke anatafutaka na anasaidia nyumba.
Abeba nyumba mwenyewe, hiyo ndio mtakuwa najua. Tunasoma Mezali 31 mstari wa 10.
31 mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ndio.
Maana kima chake chapita kima cha marjani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya
Huyu mwanamke anatendeaka mume wake wala si mabaya. Mema. Huyu mama nani atamuona mama baba? Atoke wapi mama wa hivi?
siku zote za maisha yake.
Siku zake za maisha yake anatendeaka mume wake mema. Mnanielewa mama? Anatenda mema wala si maana mwanaume yeye baba hakosaki.
Si mabaya
Huyu mwanaume yeye hakosaki.
anakosa.
Sana kosaki, lakini yule mwanaume mwanamke anaendelea kumtendea mema. Ndio kazi ya kujenga, kutenda mema. Twende.
Utafuta sufu na kitani, kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Ndio. Kwa bidii, kwa moyo. Kama ni kushona, pambana kushona, kuna kupoteza siku. Kama ni biashara, biashara. Kama ni kutumika kazi za mikono, mtumikia anatumika. Ndio Biblia inasema. Anafanya kwa moyo. Ndio anajua.
Afanana na merikebu za biashara,
Anafanana na merikebu ya biashara huyu mama.
huleta chakula chake kutoka mbali,
Analeta chakula kutoka mbali. Anasema hivi vitenge vinatoka Nigeria, anatuma kule. Vitenge vinatoka Kongo, hapa watavinunua, anatuma. Njoo mama huyo. Si mama kutoka kidogo wa kulialia hapa. Ungawa mnaangalia macho kwa wanaume tu. Mimi nitabomoa nyumba, mimi mwanaume anipatie pesa. Utafute. Hauna mikono. Unalala tu mikono. Baba siku za mwisho.
tena huamka kabla haujaisha usiku.
Anaamkaka asubuhi mama kiongozi. Asubuhi ya hii au ya kucha anaamka. Pana mama wa kuamka saa 2.
Saa 4.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Mwa baridi.
Anawapa watu wa nyumbani mwake chakula.
na wajakazi wake sehemu zao.
Na wajakazi wake anawapa nyingine sehemu.
Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mzabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi,
Ananunua shamba kwa mikono yake. Hakuna kulomba mwanamume papa, nimepata unaweza kuniongezea bana kata. Kwa mikono yake mwenyewe ananunua shamba.
hutia mikono yake nguvu.
Nguvu. Hakuna wewe unaweza kufanya ngono regea. Ukutana kama mama yuko kalio kamimba unaweza mwongeza. Unamwangika wapi? Nani atakuvalia nguo?
Jana.
Huona kama bidhaa yake ina faida,
Kuona kama visa na faida.
taa yake haizimiki usiku.
Huyu mama taa yake izimikake usiku. Hakuna ngukurembe isha kwa tukununua. Hakuna kusema papa, muangalie hapa umeme tuongeza na umeme na baba. Sununue na weka umeme.
Hutia mikono yake katika kusokota,
Anatiaka mikono yake sokote, maana kipa anafanya kazi.
na mikono yake huishika pia.
Ndio.
Huwakunjulia maskini mikono yake.
Mikono. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Anakunjulia wa maskini nini? Si hivi mimi nilikuwa natembea hapa, ba mama mingi ndio wananibeba mimi.
Mikono yake.
Kufika kwangu hapa. Ba mama wananibeba, kuna wengine wanapambana. Mama utaenda je? Mama mimi ndakata ndege. Mama hapana baba. Unajua sasa hawa watu wako wanasikia neno la Mungu baba pastor. Si wale mama wako wanafaidika.
Amen.
Kusema ushuhuda ufike hapa South Africa. Ufike ba mama ndio wanapambana. Niko na ngapi? Niko na baba mmoja ndio alichangia hiyo kiana. Lakini wengine ni mama. Naambie kazi yangu mama walio mpaka Malawi. Kwa sasa mmoja yeye anabebana ndege anakata, wapi utaenda? Mimi nakata. Uniambie yule mama kuna faidika nini? Lakini wengine wa mama akipata pesa hawezi kawaza kama kazi na isukuma. Kwao tu, halo, nakutumia mama yangu. Wewe hujui kama hii yenyewe unafanya huku ndio Mungu anakulinda kusudi asikufe tena akafanye kesho. Ndio kazi wa mama banya bajui, ndio kazi wenzetu sasa hiyo walifanyaka nao walimsaidia Yesu kwa pesa zao.
Amen.
Mama ndio kazi inaitumaka mtu anaishi miaka mingi. Juko unafanya ile kazi kwa unamwambia Mungu. Mungu anakuangalia kabla hujaumwa. Kabla ufanye ajali Mungu ashajua. Huyu Hivi hii injili itasimama. Anaendelea tu kulinda tu. Lakini wengine hawakunjulaki mikono. Mko wa wapi? Pesa zikisha mbeba niombea pesa yangu ziishi unapanaka.
Mm.
Tangia ulipata pesa kwa mume wako, ushamwambia mume wako mtoe cha 10. Ushaambia mume wako mchungaji wetu anapeleka hata kiatu chetu ama mzee wa kanisa ushamwambia. Hakuna mtumishi mama mwenyewe mshabariki yenyewe anakuwa anakiangalia anasema Mungu kumbuka huyu hawa watu hii couple.
Mm.
Baba kumbuka hii familia nibariki. Wewe hakuna kama mtakatifu kwa Mungu ushabariki. Tuko na magonjwa ishaki tukigusa pesa shikake zitaisha tu. Mimi masiku baba naambaka Mungu hivi. Baba unyang'anye wale watu hapa nake. Pete patia wale kwa na wewe injili mbaya.
Amen.
Bali watakupatia hizo zikale tu hapo. Wengi wako na zingine. Jina la Bwana barikiwe.
Mhm.
Umepatia ule mweko anafanya huduma.
Mhm.
Jua najua akizipata na kabla kwa watoto wake zingine anapesema nampa Mungu. Kumbe wakamata zile zote ziko kwenye mabenki, wale wenyewe hawapanaki wampe ule mwenye kufanya huduma.
Mhm.
Mungu atusaidie.
Mhm.
Anakunjulia kwa maskini mikono.
Naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Ananyoshia wahitaji mikono yake. Anapochuruza churuza, akipata amepata, naangalia mama, mwa kanisa yetu anapeleka mbaya, anampa kambuzi. Anaangalia unaye, anampa kidogo. Huyu anataka kufanya huduma ya Mungu anampa. Kwa mchungaji kuna kosa kitu fulani anampa. Ndio kazi ya mama mwenye mwanamke mwema. Usiwe mtu wa hivi, hapana. Uko na matatizo mengi we mama. Maisha ya mama yanakuwa kiko matatizoni, lakini anapofanya kazi ya Mungu, kuimba, kutoa, kufanya huduma makanisani, Mungu anakuwa anamlinda. Kwanza ukibeba mimba ni kifo, kuna kiangalia njoo kile pale. Hakikuwa kimbaya. Huyo ni mama niko nakuongelea. Vivimba vikivimba mtume na ile mwisho kiweka mu mashindano. Vikianza vimba hapo, mlisimamisha kabuzazi ile mbegu zikaoza, ni kifo. Maisha ya mama iko hatarini, kizazi kitaoza. Lakini Mungu anakuwa anasema niepushe hiyo mama tu nione kama ndamulinda kusudi kazi kwa nafanya ni kubwa. Lakini kazi Mungu atakulindia kwa nini yako. Kuimba uimbaki, kutoa uto wake, hakuna injili unabebaka, mchungaji ambebea kitu, mzee wa kanisa unambarikia kitu, na shemasi mzee kanisa, na maskini, na yatima, na mjane. Na wenyewe mtoka Kongo mkaacha watumishi kule, mlibalagaka, hakuna taka maji. Mungu atakubariki kunini? Mama muangalie mbali. Twende baba yangu.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Watu wote hawabagui kama huyu ni mtoto wangu. Juu kuna watu walitoka kule Makongo, akaja hapa South Africa. Alileta mtoto wa ndugu yake, anaanza mteso. Anafika wake anaacha huko. Mnanielewa mama, mniangalie hapo. Lakini huyu mama yeye wote aogopi yake watu wake. Wote anaenda nunua nguo moja nyekundu anawapa. Za bei wote wanavaa. Twende.
Hujifanyia mazuri ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na
Manake anavalaka nguo za nzuri ndefu.
urujuani.
Pana nguo mfupi kama mama wa siku za mwisho washaka kukengeuka akili. Twende.
Mume wake hujulikana
Mlangoni.
malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Huyu anajulikana. Anajulikana. Akipita unaona ule mama wa duka. Mume wake ule pale. Ule mama mwenyewe ananisaidia, ndio mume wake ule anajulikana.
Amen.
Wengine mama yao hawajulikani, atakujua kwa nini yako. Juu yako mume wako atajulikana. Umeshasikia kama mwanamke anajulikana juu ya mwanaume. Maana kupatia mwanamke madaraka yeye ndio atajulikana. Mume wako atajulikana kupitia wewe.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndizo mavazi yake.
Ndio. Ndio.
Anaucheka wakati ujao,
Achika kichikake mbea. Hey, unaona fulani keki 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 mwanamke kwa kifu. Anachekaka wakati ujao. Si wa kuonesha meno.
hufungua kinywa chake kwa hekima.
Iko busy na kazi na maisha yake. Anafungua kinywa kwa hekima. Kuna mtu anachekaka, kuna mtu anajua kama alikuchekea. Kuna mama anachekaka mpaka unasema huyu kuna kitu. Keke! Sasa hii mwaka. Sasa ingali kwa cheko huyu. Maana anaona mtu ndio Anamsemea vile huyu mwenzake aumie. Mama atajikwa vile.
Na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Sheria ya wema ya kusema mema iko katika ulimi. Ba mama, simgeuke. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Sheria ya wema iko katika ulimi. Si sheria ya kusema sema maneno yenye asiyojua. Yeye anasemaka mema, asemaki mabaya.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
Anaangaliaka sana njia za watu wa nyumbani mwake. Sana. Nani mwenye anagonjwa? Ona mkaka asubuhi. Hata mtumishi wako ameumwa, hauwezi mwambia kama siaona hauchangamki. Fanya kazi. Si nitakulipaka. Yo mama mbaya. Hauwezi kumuuliza hauchangamki. Unasikia nini? Kunywa dawa. Lakini anamwambia unakaa hapa nikufanyie kazi. Mwana mumlamusha sasa hayalamka. Ungana lala huko kujua nini? Usimuulize. Dada huyaamka. Baba huyaamka. Mbona kazi siko hapo? Mama sisikii vizuri. Basi ache kazi watoto wafanye. Nenda basi ukaa utafute bando kutibu. Mpeleke kwa pale kwa tunatunzi wake watibu. Ndio kazi ya mama. Maki anaangaliaka sana watu wa nyumbani kwake. Wako sawa. Lakini wengine naba shemeji tukana naba bawivi kanyaga. Na wale wengine walikuwa kuikala tu kwa nani alikwambia mwite kukaya. Ajui kama watu kukaa kwako ndio baraka zako.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna kama mtu anaweza kakaikala kwako Mungu analeta baraka.
Mm.
Anaweza kumkamata kama shemeji, kumbe shemeji yako Mungu anamweka hapo kitu. Sasa ukimtesa unamtesa Mungu. Twende baba.
wala hali chakula cha uvivu.
Wewe mama hakulaki chakula cha uvivu. Unajua chakula cha uvivu? Huko anaenda kupima bunga. Weka mai hiyo hiyo. Mtasonga hapo muweke vikombe viwili. Chakula cha uvivu.
Cha uvivu.
Kama mtu uliolewa na mwanaume wakula chakula cha uvivu. Mama fulani ile mchele imeisha hapa hapa. Chakula cha uvivu. Amen.
Amen.
Piga chakula kama kipo watu wale mpaka kieleweke. Yeah. Mungu ataleta vingine kula.
Wanawe amen.
Chakula cha uvivu Mungu anakataa. Jina la Bwana barikiwe.
Wanawe huondoka na kumwita heri.
Maana wanamuita kaheri. Hapana wale wengine mama wanaenda wakitoka tu. Ase mama yakuja akai kule kule. Mama kiji, mama anakuja na funga hiyo hapo. Weka hivi mama anakuja. Uko simba we mama. Lakini mwenzangu mama ase banao wanamuita kaheri.
Mm.
Mama yetu maana wanamuita heri mama. Mama anakuja wanafurahi. Lakini mwingine mama kikanyaga tu pale. Kila katoto kanaenda la. Mungu atuhurumie.
Mm.
Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya vema, lakini wewe umewapita wote.
Ndio. Umewapita. Amen.
Amen, amen.
Mungu atubariki. Basi baba kaka. Mungu atubariki sana wa mama.
Amen.
Mama ni mtu anajua namna atapambana na maisha, kutafuta, kujua namna mwili wake unataka afanye mema, si mabaya. Huyo mwanamke watoto wake atawapenda. Unakutana mama wa ashakuwa na watoto kama 5. Jua aliachika na anatamani kuolewa. Nitaolewa, sitakaa hivi, mwanamume aliniachaka. Wale watoto 5 tawachia nani? Mwanaume gani unataka leta kulelea wale watoto? Mnanielewa mama?
Mm.
Mama unapaswa kuwaza mbali. Watoto wako wakuite heri. Amen.
Amen.
Ndio mama, Mungu awabariki sana.
Amen.
Najua mmesikia mafundisho na najua kama mtauliza.
Mm.
Ndio sasa tumeenda tumetembea, si ndio hivyo? Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Kuna mtu anauliza? Kuna mtu atauliza? Mama mchungaji hautauliza? Ah, mkono ulize.